Hello, beautiful people, ladies and gentlemen, wadau, mambo vipi? Welcome back to Wadau Podcast. I'm your host Roja na niko hapa leo and I want to thank you manze for your continued support. Overwhelming. Naiona pale on social media, TikTok, WhatsApp, your subscription pale YouTube. Thank you guys. Tuendelee manze kufanya hiyo kitu manze. Mtafanya tu ulete watu wengine noma hapa. Kama leo tayari I have an amazing guy on the pod. This guy, amazing guy. Bwana Masaka Madeda mwenyewe.
Aha.
Karibu bro.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Nimekuona na hiyo tisho hiyo ya Chanikiwiti.
Eh,
Hii kala huwa tunahitaji Kiswahili bro. Kuna kala ya blue huwa ni si kichani, si kichani.
hiyo ni green,
Blue huwa ni samawati.
samawati. Aha, blue ni samawati.
Samawati. Samawati. Kwa hivyo uko na shati ya samawati.
Aha.
Chanikiwiti inamaanisha nini pale nini inatokea wapi?
Sasa Chanikiwiti ni neno la Kiswahili linamaanisha green.
Green.
Ni njia nyingine ya kusema kijani kibichi.
Kijani kibichi. Mbona green on a blue t-shirt bana?
Ni rangi ya shati tu, tuko na mashati ya Chanikiwiti ya rangi tofauti tofauti.
Okay.
Sasa hii ni rangi ya shati tu. Sasa Chanikiwiti nikwambie ni nini?
Ndo nataka kuelewa.
Ni group fulani tulianza 2020 wakati wa corona. Community ya scouts, watu wa kupenda nature, adventure. Sasa imeendelea kugrow mpaka sasa hii ni group kubwa sana.
Okay. So Chanikiwiti is not like zile levels zinakuwaga pale scout sijui kuna
Hizo sections hapana. Zile sections nazo ni tofauti kabisa. Kuna sungura, chipukizi,
Kuna ile sungura. Sungura is the smallest, the youngest ones.
wa 6 to 11 years wa lower primary school.
Then kuna chipukizi.
Chipukizi ya 6 to 11 years, alafu inafuatwa na Mwamba Scouts ya 12 to 17.
Mostly high school.
Hata si mostly high school. Wote wenye kama uko high school, hata kama miaka yako haiko kwa hiyo age range ya hiyo age bracket ya Mwamba, utakuwa ni Mwamba Scout.
Okay.
Alafu after Mwamba hawa hizi tertiary universities, colleges, outsiders pia 18 to 26 years.
Okay.
Hao sasa ni Rovers. Kenya tunawaita jasiri.
Rovers. Okay. Ah, alafu inaishia hapo.
Sasa ukitaka kuendelea na scouting unakuwa scout leader. Unakuwa scout leader ama kuna wengine tunawaita commissioners.
Oh. Okay.
Hivyo sasa.
Kwa hivyo kama itana mimi mwenyewe nikitaka kuingia scout sasa inaingia wapi? Kama sijawahi kuwa na background kabisa ya scouting, naanzia wapi?
Sasa wewe kwa sababu ni mwalimu utakuwa scout leader.
Oh, okay.
Utaenda utafanya training ya scout leaders.
Oh, okay. Okay. Amazing.
Lakini unasemaje hujawahi kuwa scout na nakumbuka tuliwahi camping pamoja primary school. Haukumbuki?
Tukianzia hapo. Unajua primary options zako za kutoka zilikuwa ni kidogo. So unachagua, unajikuta tu umeingia tu ni scout tu ndo hiyo inatoka.
Oh.
Ai mazee mimi niko ndani. Unajua nikiwa primary na wewe bro, kuna vitu fulani nilikuwa nafanya kwa sababu nikifikiria sahi yani wewe sahi umefuatilia scout mpaka umefika hii level. Mi scout kuna mahali nilienda nikasema, I don't belong here man. Hizi camping kidogo. But naweza taka kurudi ile kupata ile experience outdoors, naona kile kitu mnafanya nini na nini.
Kweli kweli.
But I think tulikuwa na ile experience. Tulienda wapi ile camp ile?
Kuna ingine tulicamp pale pale shuleni.
Kwa kuna ile lakini tulienda I think Lushangoni ama ilikuwa ni not Lushangoni.
Alafu tulienda St. Pale ndani kunaitwa St. James.
St James.
Hiyo shule inaitwa St. James Mwakivivi Primary School. Na try camp ingine hapo hapo next tu kwa hiyo high school iko hapo karibu, hiyo time ilikuwa inaitwa Mwakivivi.
Yeah.
Siku hizo wanasema wamebadilisha jina inaitwa Sacred Heart.
Ah. Oh, okay. Okay.
Sacred Heart Girls High School. Walitoa boys kabisa hata.
Camping, as in not even camping, scouting. Why are you so passionate about camping? About scouting and scouting na everything to do with scouts?
Mbona?
Hasa kwa upande mkubwa sana mimi naweza sema exposure, hiyo exposure kidogo niko nayo nimetoa kwa scouting. Hapo kwa scouting ndo ninapatana na watu wengi na network. Napenda ku travel sana na travel. Hapo na pia nimejifundisha vitu vingi sana kupitia kwa scouting. Hasa nitasema ndo mambo mazuri yenye unapata kwa scouting. Especially part ya nature, kwenda camping, kupanda milima, vitu kama hivyo.
Experience yako the most yenye unakumbuka, yenye imekuwa yenye yani unaona it was more memorable kwako in all these camps, ilikuwa ni gani? Imekuwa ni gani so far?
Ni nyingi sana.
Walai, kila time ukienda moja lazima utoke na memorable nini?
Ni nyingi sana.
Walai.
Sasa sijui nitakwambia gani.
Labda utaje yenye recent basi.
Yenye recent yenye ilikuwa nzuri sana ni mwaka wa 2023. Kulikuwa na the first Africa Rover Moot. Rover Moot ni event ya scouts au rovers hao. Wanatoka, huwa inaweza kuwa national, inaweza kuwa regional, sasa itakuwa ni Afrika nzima ama hiyo ya ulimwengu mzima ambayo itaitwa World Scout Moot. Sasa hiyo ilikuwa ni ya kwanza kufanyika ya Africa, ya African Rovers. Ingawaje hata kama ni ya Afrika, rovers wa countries tofauti tofauti za nje ya Afrika wanakaribishwa. Lakini sasa hiyo ilikuwa Kenya, Nairobi. Tulicamp hapo for 10 days.
Wapi specific?
with rovers from across the world, over 40 countries. Place fulani inaitwa Royal Camp headquarters. Iko huko Ngong Forest. Ilikuwa event ingine nzuri sana.
Walai.
Hiyo huwezi sahau kabisa. 10 days yenye huwezi sahau maisha yako yote.
Mkicamp hivi 10 days, what are you guys doing?
Sasa unajua kuna watu wametoka countries nyingi sana. Sasa tumekuja to day one hiyo sasa. Mnajuana, mnagawanywa into tunaziita subcamps. Kila subcamp iko na watu tuseme wakienda sana 100 hivi. Alafu unajua ni thousands of campers. Matenti yamejaa, hiyo ni tent village imejaa sana hiyo. Sasa jioni mnaweka campfire hapo, watu wanacheza gita, mziki, madrums, wanajienjoy nini.
Na dance.
Mziki. Kesho yake tuseme kuna sessions zingine mnaenda hizi ma sessions hivi kama workshops vile kama seminar hivi, ma presentations nini, countries tofauti, mna share experiences. Mnapanda mabasi, mnaenda kutembea. Tulienda tukapanda Ngong Hills huko juu. Tulienda mpaka Nyeri county government huko, tukaenda sehemu tofauti tofauti za Kenya kutembea na wao. Unajua ni wageni watu. Tunatembea na wao nini. Tukaenda burudani ingine kubwa sana Bomas of Kenya. Vitu kama hivyo. Lakini sasa naye pia si eti kampu zote ziko hivyo. Inategemea ni event gani mmeenda.
Okay. Wow.
Sasa hiyo Rover Moot ilikuwa hivyo.
Kuna yenye you're looking forward to?
Sasa next iko South Africa.
Sahi.
Kama nitapata pesa nitaenda South Africa.
Kwani shingapi? Hata unaweza trek, lakini unaanza mapema.
Kuna mascout fulani wa Uganda walikuwa wanasema wataenda na baiskeli.
Na baiskeli. Si ndio?
Sasa naweza angalia.
Mimi unaweza haya yangu?
Au sio? Itakuwa fiti sana.
Oh, utajaji tu alafu. Because hiyo experience I think inakuwa tamu kama you're on the road, unajua by the time unafika unasema, "Ah, this experience yote throughout the journey was an amazing one," and then and all that.
Kweli kweli.
Taka turudi kidogo kwa background kidogo, nijue kwa mtu mwenye ajui. Unajua kuna mtu anashangaa jamaa ameanza kuongea story alafu huyu nani?
Tuanze kuongea story za scouting.
Masaka ni nani? Where do you come from? And for somebody to know, mtu hakujui ajue huyu ni nani, anafaa apate information gani kuhusu background yako?
Sasa mimi nimetoka huku Taita Hills. Nimezaliwa huku nikalelewa huku. Na mimi ni mwandishi na ni mwalimu na ni very active outdoorsman na ni volunteer.
Nimevolunteer sana na scouting. Ingawaje kuna organizations zingine mbili tatu za non-profits nimevolunteer nazo, lakini hakuna yenye nimevolunteer sana kuliko scouting. Sasa huyo ndo Masaka.
Umetaja vitu kadhaa ambavyo tutarudi. Umesema ni mwandishi, ni mwalimu, very good out. Kwa hivyo indoors sana. Mambo ya indoors.
Unipati kwa nyumba kirahisi.
Oh, okay.
Nyumba unapeleka usingizi, ambao usingizi tena ndo unakupeleka camping.
Okay, Taita Hills. Tulikuwa na wewe pale Beruga Primary. Beruga Primary ndo nilikuwa nakujua sana. Kama kuna kitu memorable sana na kukumbuka nayo ni ulikuwa unachora, bro. Ulikuwa bado unachora?
Nachora, lakini si sana vile.
Kuliko vile unaandika.
Nachora pencil, inaitwa pencil art. Sasa uchoraji sichori sana. Ni kama nilikuja nikagundua ile art nimebarikiwa nayo sana ni maneno.
Words.
Sasa sichori kuliko vile naandika. Ingawaje sometimes huwa naona ni kama ni talent niliacha ikalala sana.
Bado inaweza kuwa ignited.
Inaweza.
Because baadaye nikija kuona unaandika, I was like, ah, this guy was good at drawing. Because kuna uko ufanyi, yani unajua kuna watu wengine sisi tulikuwa mkiambiwa mchore kama jina hivi naweka rula nachora hivi na, lakini wewe yani kwako ni very simple, yani kama ni graffiti ya jina hivi inatokea. Very very simple, very nini. How was the journey? Niambie tu, nataka nijue tulipo achana na wewe pale Malela, everyone Malela ya Beruga Primary, everyone went their way, watu walienda high school nini. From Beruga Primary, how did you end up becoming this writer? Nipatie hiyo journey kidogo ya kutoka Beruga to the point where you start writing and all that.
Ni safari ya miaka mingi sana, lakini nitajaribu kuifupisha.
Tupate zile highlights.
Ni safari ambayo pia napanga labda in future naweza andika memoirs za kueleza eleza nilipitia wapi.
Very nice. Very interesting. Very interesting.
Sasa wakati tumemaliza KCPE, watu wanaenda form 1, mimi sikuenda. Nilikuwa nyumbani term moja mbili hapo. Hakuna school fees.
Ulikuwa unafaa kwenda shule gani?
Nilipata barua ya Dr. Agri. Lakini marks zangu hazikuwa nyingi sana. Ni ule mwaka, sijui kama ni mwaka wetu ama wenye hata kama umepata marks za chini ama za juu, shule zilipangwa random leave. Nafikiri ndo ilitokea manake. Ilikuwa ni 290 ama 288 hapo. Simuoni hizo marks za shule kama Dr. Agri. Lakini nilipata barua yao. Sasa kuna ile library ilijengwa pale tukiwa standard 7.
Ile ya pale Shimbo pale.
Sasa daily mimi niko pale tu nimeenda kusoma magazeti nini.
Hizo term mbili.
Kila time niko library. Ukinikosa nyumbani watu wanajua jamaa atakuwa kwa library, and then mumtafute hapo. Sasa wale librarians wakaanza kushangaa, huyu kijana hizi siku zote wenzake wako shule, yeye tumenotice weekdays ako hapa. Wakaniuliza, vipi, mbona huko shuleni? Sasa kuna mmoja wao anaitwa Pingo.
Pingo, eh?
Pingo akaniita pale, akaona, naona wewe bidii yako unafaa uwe shuleni, naweza kupeleka nini. Akanipeleka Shimbo sasa.
Okay. Mwaka gani?
Hiyo ni 2011.
Term 3 ama term 2 ikiisha?
Term 3, term 2 inaisha. Hata niliingia nikapata watu wanafanya mtihani bwana.
Na wewe umesoma magazeti.
Watu wanafanya mtihani wa nikakuwa wa mwisho huku. Wa mwisho mwisho huko bwana. Nikasoma soma hapo, Pingo akaenda Japan, nikienda form 2. Alienda kusoma Japan. Lakini sasa si nilikwambia nilipitia, nilikuwa nimetoka kwa landi kwa babangu dadake. Na akaamua tu kijana arudi shule. Sasa yeye kuanzia hapo
So yeye Pingo alipoenda Japan hivyo, hiyo story ya wewe kupeleka shule akaacha kusimamia. Yani akakuachia hapo.
Tulipoteza mawasiliano.
Contact.
Baadaye ndo alikuja nitafuta akaniambia alienda Japan, nini unaendeleaje shuleni nini. Kwa sababu huwa tunaongea wakati mwingine. Lakini yeye alinisaidia sana nikaanza.
Ukaanza. So huo mwaka ukamaliza form 1, the following year ukaingia form 2.
Kuna story ilipita hapo, kesi ingine mbaya, nilikuwa suspended, nikakaa nyumbani Form 2 sasa.
Form 1?
After nimerudi tena. Nikakaa nyumbani hiyo term yote, hiyo mwaka mzima. Sasa nikarudia form 2.
Kwani ulifanyaje bana? Unajua?
Ni kesi ingine ndefu sana.
It is under investigation.
Hiyo.
Hatuwezi ongelea hiyo.
Sasa nikaendelea hapo nikamaliza.
So form 2 imebidi urudi 2013. Uanze afresh form 2.
2013. Nimerudia form 2.
Shimbo.
Shimbo tena.
Okay. Mazee, safari yako imepatana na vikwazo so far.
Sasa
Okay,
Nikasoma hapo nikamaliza 2015.
Okay.
Nikamaliza form 4. Nikaenda kufundisha.
Form 4 ulitoka na grade ya kukuruhusu kufundisha.
Nilipita si vizuri sana, lakini ni grade nzuri kwa ile shule.
Lakini
Hiyo shule bwana nilikuwa na 60 points.
Oh, okay.
Sasa si umeona at least hapo
Na ni shule haijazoea 60 points.
hawajazoea, hata watu walikuwa wanashangaa. Hii grade bwana, umeona? Sasa nikamaliza hapo, nikaenda kufundisha. Nikafundisha 2016 na 2017. 2017 September nikaenda shule tena.
16 uko unafunza?
Pale Keze Star pale juu.
Oh, the academy this. Oh.
Hata kwanza nilienda kufundisha accidental kabisa. Ule madam aliniita siku, nilikuwa napita pita na scarf pale, unaona vile tunaenda camping nini, nimebeba rucksack.
Scarf za scouts.
Kaniambia niende kutrain scouts wake pale. Kuna madam fulani alikuwa hapo. Kwenda kutrain scouts, walimu walikuwa wanatatizika pale, wanakuja wakienda, wanakuja wakienda. Wakaniambia si ushikilie shikilie classes zingine hapa. Nikaanza kufundisha classes zingine. Si uje asubuhi. Ikaanza kuwa sasa nikaanza kufundisha kwenda daily. Hivyo nikabaki hapo.
Okay. For 2 years.
Hizo ni 2 years.
And then
Nikaenda sasa kusoma sasa university.
campus. Hizi miaka 2 lakini ulikuwa unafaa uwe ushaenda. Lakini
Hey, sijui kama nafaa niwe nishaenda ama si wakati watu walikuwa nakaa kaa wengine wanamaliza ama ni mimi?
Wewe ndo umekaa bro. Wewe tu ndo ulikuwa unakaa. Mimi nashangaa because
Lakini hata sababu ingine ni hakuna pesa pia. Hiyo ndo sababu main hata.
naangalia, because sisi tulimaliza form 4 20, kweli sisi ni watoto. 2014 mimi nilimaliza. Then tukakaa 2015 nusu Septemba yake Mungu akafungua neema yani I guess hiyo ndo ilikuwa inafaa iwe role ya kwamba ukimaliza huu mwaka the following year by September hivi unafaa uwe.
Unaenda university.
So ndo na try
Mimi hata nilisahau, sikuona kama ningewahi enda university.
campus. What was the story? How did you get to go to campuses?
Sasa mwenye alinisomesha nikamaliza, na wewe unajua pia kuna wengine sasa pesa lazima ajishikilie shikilie ajitafute.
Alikuwa anafunza.
Huyu mama amefanya kazi kubwa sana.
Yeye pia ako na familia yake na watoto wake.
Na wengine pia nawasaidia wenye si wake.
Wenye si wake.
Yaani mtu amejitolea yeye anasaidia.
Okay.
Sasa si 2017 ndo ameweza sasa, acha nikupeleke shule sasa. Uko tayari kwenda kusoma? Mimi, so of course mimi na vitabu tunapendana. Sema acha niende nisome. Nikaenda kusoma, nikasoma between 2017 nikagraduate 2023. Sasa si swali ilikuwa nilianzaje kuandika.
Hapo ndo tunakuja.
Between hii miaka sasa hapo nimeenda kusoma literature. Sasa wakati fulani around 2018, 2019 hapo WhatsApp naandika poetry yangu na screenshot naiandika inaweza toshea kwa screen ya simu, naiweka kwa status. Yani zile vitu vya kawaida tu naandika naeka status, thoughts, reflections, ideas, observations zangu, vitu kama hivyo. Sasa kuna watu wawili watatu walikuwa wananiuliza, hiyo story umetoa wapi, lakini umesoma kwa kitabu gani? Nashindwa nimetoa kwa kitabu gani aje na ni mimi nimeandika, ni mimi. Mwingine ananiuliza, niambie ni kitabu gani hicho umetoa hii poem umetoka wapi? Nikaanza kujiambia, kumbe hizi story huwa naandika status zinafaa ziwe kwa kitabu, zinaweza tokea kwa kitabu.
Ndo at least niwapatie wa jamaa ni kitabu gani.
Kumbe
Kumbe wanaiona kama ni kitabu.
naandika vitu vyangu naulizwa nilisoma wapi, kumbe na mimi nimefikiria ni vitu nimeona, ni vitu nikaanza kufikiria along those lines.
Na nikaandika.
Ingawaje pia nikiwa high school kuna writing competition fulani. Nilishinda hiyo competition, hata sikuimagine naweza kuwa mwandishi bado. Sikuona uona ule mzungu pale library alikuja shuleni siku fulani akasema wameanzisha competition ya hizi shule za huko juu zote. Watu waandike story yenye kulikuwa na kiangazi sana hiyo time. Story, jambo la kwanza hiyo story. Alafu hiyo inagusia zile challenges za nature pale juu. Tukapatiwa muda mrefu wa kuandika. Mimi nikaenda nikaketi nikaandika story fulani hapo. Mwenye angeshinda angepatiwa laptop. Mi nilishinda hiyo award, tukaenda ceremony fulani huko juu pale Bulls Camp na watu wa hizo shule zingine na walimu wao hapo, nikazawadiwa, nikaenda home. Lakini bado sija imagine
This is something.
Nilikuja jua sasa hiyo time niko second year. Sasa after hizo comments nikasema sasa nikiandika kitu sifuti. Pamoja na zile chache zenye ziko kwa simu yangu nimesave hizo ma screenshot, nikazirewrite vizuri, nikaziweka kwa file mahali kwa nikazisave vizuri. Sasa nikapelekea nikiwa sasa third year, after kama 2 years za kuandika andika nini, yote ni poetry. Nilipelekea lecturer wangu mwingine anaitwa Dr. Mbui, alikuwa anatufundisha unit fulani hapo ya third year. Na nilikuwa najua pia ni mwandishi. Nikampelekea, nikamwambia si uangalie kazi yangu kama iko sawa, unaiona inaweza someka kweli? Akaipitia akaniambia naona iko sawa kabisa, akani connect pale university kulikuwa na press nini, printing press hapo. Nikaongeongea na hiyo process ilichukua muda mrefu, lakini mwishowe nikachapisha kitabu.
Okay, cha kwanza.
Sasa umeona kitabu kimetoka bado haujiangalii kama mwandishi bado.
Auamini.
Lakini mtu anasoma na kuuliza, hii kazi yako iko sawa, next ni lini? Sasa si yani watu wanatarajia utaendelea kuandika ama kuna kazi ingine umeandika. Lakini na hiyo time pia nilikuwa pia naandika mashairi ya Kiswahili.
So turudi hii book, kitabu cha kwanza kinaitwa nini na kilikuwa ni kitabu about nini?
Ni Ni anthology ya poetry.
Ni collection ya mashairi. Poetry.
Inaitwa I Came to Gather Rosebuds.
I Came To Gather Rosebuds.
I Came to Gather Rosebuds. Rosebuds. I Came to Gather Rosebuds. Inaitwa hivyo.
Campus ulikuwa unaenda kusomea nini?
Literature, English and Literature.
English and Literature.
Bachelor of Education. Hiyo ndo course nimesomea mimi.
Okay. So you write the first book. Inaenda. In the meantime bado unaandika mashairi. Mbona umechagua line ya mashairi na si story? Na yani umechagua poetry, mashairi na si maybe si story by that time.
Hata si kuchagua. Ni thoughts zako zinakuja kwa njia yenye unaona ni rahisi kuzi-express in form of poetry.
Okay.
Hautachagua eti hii ama nilikuwa nafikiria kitu nasema hii thought ama hiki kitu nimeona kitakuwa vizuri nikikieka. Ni kama kuchora.
Oh, okay.
Unajua kuchora ni kama poem lakini umeiweka in an image form. Kile kitu umekichora unaweza kichora kutumia maneno. Sasa sometimes unajiambia hii inaweza itakuwa vizuri nikiweka kama short story. Kwa mfano kuna adventure fulani tulienda huko Mount Kasigau last year December. Niliandika short story. Simona hiyo ni ndefu, almost 20 pages, ingekuwa ngumu kuiweka
Kuandika kama poem.
Sasa si hautachagua chenye unataka kuandika ndo kinakuambia hii ni
Nataka niende hivi. So hii ni kama unasema the artist ako na some nini guidance ama
tuseme kuna sauti fulani itakwambia hii itakuja, Lakini sasa pia artists wako tofauti.
enda hii njia.
Kuna mwingine ni poet tu, kazi yake ni poetry peke yake, hawezi andika prose. Kuna mwingine anaweza andika in prose ama poetry. Kuna mwingine atachora.
Okay.
Kuna mwingine yeye ataimba. Ukimwambia andike hawezi andika. Yeye ni mzuri kuimba. Na hizo art forms zingine zingine nyingi. Kwa hivyo sasa.
Primary ulikuwa unachora sana. Kuna wakati ulikuwa kuchora bado
Labda ningeenda ni study art.
Ingefanya English and art.
Lakini maneno yakaniiba.
Nakumbuka because ulikuwa unachora sana, ulikuwa unaweza kufanya kitu simple tu kikakuwa very very artistic. So by the time ndo hiyo nilikuwa nakwambia, by the time nakuona ukiandika, I'm like, I thought you'll be
Mchoraji fulani hivi.
mchoraji nini na nini. So hiyo art ya kuchora ipo ama ina?
Na bado iko, huwa nachora sana. Niko na kitabu changu kidogo hivi, lakini ni ile ya kuchora ya kunieka busy. Sijawahi imagine ati nitachora ilete pesa ama nini. Naichora tu passively. Na pia kuna art huwa natengeneza na kamba.
Oh.
Kamba nazieka na njia ingine decorative sana. Nazieka kwa frame nini, inatoka vizuri sana.
Okay. Uko na nini pieces zenye umefanya na zenye?
Acha nitakutumia picha.
Amazing.
Nishaifanya mbili tatu.
Amazing. Amazing. Kuna mtu umegusia hapa, nataka tumrudie kidogo. Umetuambia kwamba kuna mtu amekusaidia
Pakubwa sana. Kama si yeye, singekuwa niko hapa nikijiita mwalimu.
through nini, through ndo alikuchukua high school na amekupeleka campus.
Mpaka nikamaliza.
Campus throughout. Na hiyo time najua umeenda as self-sponsored ama self-sponsored.
Kwa sababu si umeona ukisha delay story ya ajabu ishapita hiyo.
So she took you through that na hizo constraints zote.
Na pesa zake kidogo. Si eti ni mtu ako na pesa nyingi.
Okay.
Sasa huyo ni babangu, dadake mkubwa.
Dadake. Okay. Baba yuko wapi?
Yuko nyumbani, lakini ni mkulima.
Baba anafanya shughuli gani hivi time?
Mkulima na ni seremala.
Mkulima ni ile kwetu tuna, unajua kuna mahali kuna
Peasant farmer, si mkulima wa pesa nyingi.
si unajua farmer, unajua Ruto ni mkulima. Ruto ni mkulima pale Taveta, analima tomato sana. So ni kuna wakati nilikuwa najaza hizi form za kujaza HELB na nilikuwa na sponsor wangu hiyo time ananiambia niandike nini because I need to give details so that people see that this guy needs help. Sa pale nikaandika grandmother farmer. Akaniambia, "Do you know who a farmer is, bana? Just write a peasant hapo juu because ukisema ni a farmer, eti ama your mother is a business woman." Sema ah, a business woman na anauza nguo za kuzungusha bana. Hiyo si business, hiyo ni hawking. So nikapata hiyo perspective ya hizo nini mbili. So your father was not in a position to get the cash ya kupeleka high school. Hii time home mko wangapi? You're the first born?
Mi ni first born in a family of six.
Six. So
Kuna mdogo wangu wa kiume alafu na dada zangu wanne.
Okay. They are still in school sahii nikiimagine. Huyu boys amemaliza ama?
Sasa yeye ako Nairobi, anafanya shughuli zake kidogo kidogo hapa na pale.
Okay.
Mwenye amemfuatia hivyo hivyo. Huyo mwenye amemfuatia mwenye amemfuatia.
Huyo sasa, huyo naye ako okay.
Yeye ako first year sasa. First year.
A lady anasomea ualimu pia?
Msichana. Hapana, anasoma sijui inaitwa ni accounting and finance.
Okay.
Alafu hao wawili sasa wadogo, kuna mwingine form 4 atamaliza this year, tunamwombea Mungu apite.
Yeah. Okay.
Na mwenzake mdogo wake ameanza inaitwa grade 10.
Oh.
Ameanza this year.
Okay. Growing up in such a family iko na inakuprepare aje for life?
Ina raha zake lakini nayo iko na challenges zake nyingi sana. Unajua familia kama hizo ziko na happiness sana.
Juu ile mko bonded.
Ambayo hiyo happiness wakati mwingine ukija hautaamini pia kama ni hiyo hiyo familia iko na challenges zake pia.
Okay.
Huu ni mfano.
Lakini mkiwa mko na raha.
Ukienda unaona vile primary school tulikuwa tunarudishwa eti endeni mlete sijui pesa za chakula, pesa za nini.
Activity fee.
Wewe unajua ukienda hutarudi na chochote. Utaenda shambani utafute miwa ukaekae hapo urudi shuleni.
Shule makadamia.
Mpaka walimu wazoea huyu hata tukimfukuza hatutarajii kama ataleta chochote. Hizo ndo challenges za kugrow up kwa background kama hiyo. Lakini nayo inakuprepare Hawezi give up bwana. Mimi ku give up kwa maisha ni ngumu.
Ni kitu unasema sitaki kurudi pale.
Lazima
Pale natoka, hakuna pale nafaa kurudi. Sina pale pa kurudi.
Na ukirudi hivyo pia unajua watu wanafaa kuone waone hope kidogo. Sasa lazima ujitume. Umeona sasa unajua kwenye nimetoka, hiyo ndo motivation yangu kubwa. Ndio maana mimi mara nyingi huwa na dismiss motivational speakers sana. Huwa naona sasa motivation yangu mimi ni kwenye nimetoka. Nini ingine utanimotivate nayo mimi kando na kwenye nimetoka nibadilishe?
Okay.
Umeona?
Si nikuja kukumbusha bro.
Sina.
Kuja kukumbusha umetoka.
Hapana, mimi nikipiga picha nyumbani, hiyo tayari najiambia nafaa nifanye bidii.
Sio?
Nikipiga picha nyumbani najiuliza, nikikaa mahali hivi, najiuliza sahii mamangu anafanya nini? Mzee ako wapi? Life imebadilika ama bado? Life haijabadilika. Wacha tuendelee kupambana.
I need to do more.
Hasa hata utanimotivate na nini ingine kama mimi. Nikikumbuka home tu najua, bado. Wacha tupambane.
Bado. Bado. Wow. Amazing. Let's get back to the books. Pale unapambania sana. Najua umesema kuna mahali umetaja kwamba huwezi chora ikuletee pesa. Vitabu najua unaandika vikuletee pesa.
Hapana, hapana. Unaweza chora upate pesa. Ni vile mimi naandika sana.
Okay.
Na nasoma sana pia. Unajua mwandishi mzuri anasoma. Hawezi andika kama wewe husomi wenzako. Wenzako hakuna kitu chochote kipya unaandika chenye hakijaandikwa.
Kweli?
Hakuna.
Huh?
Hakuna chochote kipya unaandika chenye hakijaandikwa.
Lakini kama kimetoka kwa thoughts zako.
Tofauti ni hakuna mtu amekiandika vile wewe utakiandika. Hiyo ndo tofauti.
Oh, okay. Makes sense.
Lakini watu wameishi dunia ni millions bwana. Millions upon millions of people have walked this world. Sasa ni nini yenye haijasemwa yenye utakuwa unasema kwa kitabu chako?
Ni experience yetu ya sahii au millions hawajaipata.
Hivyo sasa. Sasa chenye utapata kwa kusoma wenye walikuwa ni style yao ya kusema chenye walikuwa wanasema.
In their times. Okay. Amazing. The first book goes out. And then you realize, maybe this is something I need to follow up. Kitabu cha pili kinaitwa?
Kinaitwa Diwani ya Wasaragambo.
Diwani wa Saragambo.
Diwani ya Wasaragambo.
Ya Wasaragambo.
Diwani ni, unajua diwani ni anthology ya poetry kwa Kiswahili. Kuna wakati nilienda kuishi Nairobi, alafu kuna community fulani ya writers huko, sasa iko kila mahali Kenya. Inaitwa Kwani.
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 Okay.
Kwani inaandikwa na Q. Imeanzishwa sahi lakini kitambo ililetwa na kuna writers fulani miaka ya nyuma kidogo. Kina Binyavanga Wainaina. Ushaisikia Binyavanga Wainaina?
Binyavanga bado.
Kuna Binyavanga, kuna Yvonne Adhiambo Owuor, walikuwa na hiyo Kwani ya K.
Namsikia leo.
Sasa hawa sahii ni community ya ma literature lovers wa ni Gen Z. Sasa nikiwa Nairobi nilikuwa naenda functions zao hapo, poetry readings every ni second ama last Tuesday of the month. Tunaenda hapo watu wanasoma poetry, either ni yako umeandika ama ya mtu mwingine. Evenings zingine fiti sana. Yaani unaenjoy sana. Sasa pia nilikuwa naandika mashairi ya Kiswahili, si nimekuambia hivyo? Sasa nilikuwa mara mbili tatu nishaisoma shairi hapo. Sasa utapata kwa hiyo audience hao watu wote wenye wamesoma poetry, wamesoma English poems. Alafu natokea nasoma shairi la Kiswahili. Hey, watu wanafurahi.
Inakuwa something with a different taste.
Sasa na mimi pia hiyo poetry ya Kiswahili ilikuwa ni experimental. Sikuwa nimeona kama niko na quality ya mashairi yenye mimi nimesoma kwa vitabu vya mashairi ya Kiswahili.
Wale malenga wenyewe.
Wakina Abdilatif Abdalla, kina Mwinyi Hatibu Mohamed, kina Juma Bhalo, nimesoma mashairi yao. Nimesoma hizo kazi zao sana. Lakini sasa ukiona ile reaction, umesoma shairi mahali ama nimelieka status, Unajua kuna ile huyo ananipongeza tu kwa sababu tunajuana, hata hajasoma hii kazi. Lakini kuna reaction nyingine utaona huyu mpaka amejaribu kufikiria unasemaje, amejiuliza, ameengage na hiyo kazi, amejaribu kujiuliza maswali. Unaona okay, kumbe inaweza kuwa ni kazi nyingine ya ni kitabu fulani hiki. Kasema acha nikusanya mashairi niyachapishe pia. 2024. Ndio hicho kitabu nimekichapisha.
Ndio kinaitwa
Diwani ya Wasaragambo.
Diwani ya Wasaragambo. Wasaragambo ni kina nani?
Wasaragambo ni kama volunteers hivi kwa Kiswahili. Lakini meaning yake kamili ni watu wamekusanyika kufanya communal work mahali hivi. Ile kazi inaitwa Msaragambo.
Oh.
Sidhani kama kuna neno kama Wasaragambo kwa standard Kiswahili. Lenye liko ni Msaragambo. Lakini sasa mimi nimelichukua kumaanisha watu wa kawaida. Ile kazi hauwezi pata watu na pesa zao kwa mfano wakifanya communal work, si rahisi. Labda aje kuomba kura.
Kweli?
Utaona mbunge kweli eti wana kijiji wameenda kuziba pothole mahali, eti mbunge naye amekuja asubuhi, amesikia whistle, anaishi hapo kijijini. Amesikia ile whistle inapigwa na ule mzee wa Lugongo pale, amekuja na jembe lake.
Huwezi ona.
Hawezi.
Kweli?
Kama ni msimu wa siasa ndo atakuja. Which means sasa kulingana na mimi wale
Si Wasaragambo. Si Msaragambo huyo.
Yaani naiweka ikiwa ni kazi ya wale watu wanafanya ile kazi wote ni waite hivyo, watu wa kawaida, common people.
Okay, kwa hivyo huyo mbunge mwenye anakuja time ya kura huyo hawezi kufiti kuwa Msaragambo.
Afita hapo, ingawaje kuna mashairi yanamzungumzia yeye na siasa zake.
Okay.
Utafute hizo kazi uzisome.
Itabidi na mimi ni link up na hivyo vitabu na hizo kazi. Kwa sababu mimi mmoja ni mwalimu wa Kiswahili.
Okay.
Kidogo. Alafu
favorites zako za umesoma vitabu gani vya Kiswahili vyenye unaweza sema kile kitabu kimeandikwa vizuri sana?
Mimi nimekuwa mfuatilizi mkubwa wa kazi za anaitwaje, Ken Walibora.
Okay.
Hizo riwaya zake sana, kwa sababu Siku Njema.
Siku Njema. Kuna kitabu chake wameandika na Said Mohamed, nilikuwa nakisoma last year, mkusanyiko wa hadithi fupi.
Gani hizo?
Sikikumbuki jina lakini niliipenda sana hiyo kazi.
Ama ni Tumbo Lisiloshiba?
Hapana, achana, si setbook, hata haisomwi shuleni. Vile nakisahau jina, lakini niko na hiyo picha kwa simu nitakutumia. Hadithi zingine fiti. Ken Walibora na nani mwingine?
Kuna nani? Majina wanasahau. Lakini kazi za Kiswahili nasema ya Ken Walibora ndo imeni, yani ni kama nakuaga na hiyo, nakuaga biased.
Umesoma Shaban Robert?
Shaban Robert nimeona mashairi machache.
Oh, okay.
Sijasema
Ameandika pia riwaya zingine interesting sana.
Kama gani?
Sana tena. Kuna Adili na Nduguze.
Adili na Nduguze nimeisikia.
Ni 76 pages tu.
Nimeisikia.
Tamu sana. Interesting sana. Kuna Kusadikika.
Kusadikika.
Anaandika country fulani kwa huko juu angani hiki.
Inakaa kama Walenisi ama kitu kama hicho. Okay.
Lakini sasa tofauti na Walenisi si ni huyu jamaa anatoka huku kwetu anaenda hiyo planet. Sasa yeye Shaban Robert ni hapo juu tu, hiyo story yote inaanzia hapo inaishia hapo. Interesting sana.
Okay.
Umetaja umesoma Walenisi, eh? Nilipenda sana Walenisi.
Nilisoma.
Nilikirudia last year.
Serious?
Nilienda nikanunua hiyo copy nikakirudia, nilikisoma kitambo, alafu kuna mahali niliona hiyo conversation najiuliza hiki kitabu nilikisoma na sikumbuki.
Wale ni sisi na sisi ni wao.
Nikakitafuta nikakirudia.
Nilisoma kitambo.
Okay.
Nilisoma unajua flavor interest yangu ya Kiswahili ilikuwa ni Kiswahili kenyewe kama lugha nilikuwa naipenda kwa sababu tukiwa wadogo tukiwa tunahepa tuende kuangalia vipindi vile vya Watanzania, vile vya vichekesho kina Kingwendu, kina wale wazee, Mzee Majuto nini. Yaani kuna kitu nilikuwa naona ni utamu ule wa yale maneno. Wale vile wanaongea yani nikasema, "Ah, kuna utamu fulani." Alafu sasa ile pia kule kuonyesha ustar, nichukue neno pale nije niongee nalo na wajamaa hapa, niwachanganye kidogo. Pia wewe uko na ukiritimba sana. Shangaa ukiritimba, nasema, ah, na hata mimi pia sijui maana yake, lakini inanipatia ule and then sasa unaona kwanza umepoint kitu hapo, umesema wakati ulikuwa campus mlikuwa mnaenda kuna place mnasoma mashairi. Nikiwa campus
Hiyo si campus yote. Hiyo ni hata ni last year.
Nairobi?
Eh, ni miaka ni 2-3 years ago.
Ngoja. Campus ulienda wapi?
Nilienda KU.
Nairobi?
Eh.
Okay.
Eh.
Ah, nilikuwa nataka ni clarify juu nilikuwa nimeassume ni hiyo time ya campus.
Oh.
Okay.
Nikwambie nilianzaje kusoma vitabu vya Kiswahili? Unajua umeenda
Because mi nakujua kwa Kizungu. Because hata ulikuwa unafanya English literature. Kiswahili mi nishakwambia pale nilitoa hiyo yako ilitoka wapi?
Nilianza kuona nasoma sana English na especially kuna hii conversation ya Kenyan literature, watu husoma vitabu huku, kuna ile argument, mnasoma vitabu sana vya huko nje, mnasahau vitabu vya Kenya. Sasa nikajiuliza pia vitabu vya Kenya kuna vitabu vya Kiswahili, sisi ni Waafrika, sisi ni East Africans. Na nikiulizwa vitabu nimesoma vya Kiswahili ni a handful. Nikasema acha pia niongeze, nijaribu kubalance. Nikisoma vitabu vya English nasoma vitabu vya Kiswahili pia. Hivyo sasa.
Okay. Kwa hivyo hapo ndo interest yako ilikujia ile kukua tu kuongeza ujuaji wako wa lugha ya Kiswahili.
Nikijaribu kubalance, Na nikagundua nimeanza kuipenda sana pia.
Kiswahili. Ah, nice. Na, unajua nikiwa ndo nikasema hiyo interest yangu ya Kiswahili pale ilitokea na nini? Nikiwa high school kuna jamaa alikuwa anatufunza pale, na huyu jamaa ndo alini inspire kufanya hata hiyo education na nini, ambaye alikuwa anaitwa Bwana Manyeso. Alikuwa anafanya history na Kiswahili combination. Yeye ndo alini inspire kufanya ualimu. Lakini upande wa kufanya Kiswahili sasa, Kiswahili nilipoenda campus niligundua kila mtu anang'ang'ana sana kuongea English. Anataka ku "Hey guys, how are you?" Tukienda hata zile meetings maybe mko na some clubs, watu wanajiintroduce, "Oh, you know guys, I'm from nini na nini." So every time nilikuwa nasema, "Ah, mi nikiingia meeting nitaongea Kiswahili." So nilikuwa nasema then kuna time tulikuwa tunaenda hata church, nilikuwa natunga shairi kama la Kiswahili hivi na represent kanisani. So kuna kama hiyo vile umesema watu wamekaa, alafu wewe ukapresent something different and interesting. Unasema, "Ah, kwani kuna huyu jamaa anakuwa ni malenga ama ni?" But ilikuwa na create ile nataka kuwa tofauti kidogo na how everyone else is looking na vile kila mtu anafanya. So hapo pia kulikuwa na hiyo, lakini sijaifuatilia. Mashairi niliandika kadhaa, hata mengine nimeyasahau. Lakini sahii ukiniambia tuandikie kama kitu fulani, naweza kaa nikaandika hata beti 5 za kitu fulani. Nikaketi tukaandika, lakini kitu mimi kwangu nadhani sijaifuatilia nikasema, "Ah, it's a serious thing, nafuatilia nini na nini." Then pia kuandika mashairi pia tumeandika kama nyimbo, kuna wakati naandika nyimbo.
Nakumbuka ukijaribu jaribu usanii uliacha ama ni vipi?
Usanii nilijaribu ndio, lakini unajua kwa ground kuna vitu vingine lazima vifanyike. Nijaribu kuimba pale lakini
Tulikuwa tunaenda kanisani hapo, mnakuja hapo mbele hapo. Eti mwingine ana rap.
Nani huyo alikuwa ana rap?
Si wewe, nakumbuka. Mimi nakumbuka sana.
Ile kanisa ilitusaidia, ilitupatia platform, ilitusaidia kujenga confidence. Unajua now I can speak before people and I can talk. Ile kanisa ilitujengea hiyo nini, sometimes hiyo stage inakusaidia sana. Kuna mziki ilikuwa ni kitu ilikuwa inatupatia. Nilipoingia Kituri nilienda nikaona jamaa wanaimba pale mbele, nikasema, "Ah, hichi ni kitu watu wanaweza fanya." So I was like, "Ah, let me try it." Na nikatry, nikipata feedback hapa na pale, nasema, "Ah, kumbe iko sawa." Mpaka leo kuna watu wanauliza vipi mambo ya muziki. Naambia, "Ah, tutafanya tu, tutafanya." Ni kama vile wewe tu kuna kuchora.
Kweli kweli.
Ah, mazee.
Nilikuwa na kuna wapi nilikuwa nataka kwenda na hii story? Nilikuwa nataka kwenda, so unaandika, ukaandika diwani ya hiyo nini, mkusanyiko wa mashairi in 2024. 2024. Hii vitu watu wanaandika wapi na unapublish wapi? How's the process? How does it look like? Kwa mtu aweza kuwa anataka kuanza kupublish mashairi, anaanzia wapi?
Nataka kuchapisha. Okay.
Eh.
Unajua process ya kuchapisha mashairi ni kama process ya kuchapisha kazi yoyote tu ya
Vitabu.
Na kuna njia mbili. Kuna traditional publishing na self-publishing. Acha tuanze na hii traditional publishing. Traditional publishing ni after umeandika, editor amepitia kazi yako, ameona iko sawa, unaisubmit kwa publisher. Ambayo publisher anaipitia pia, wanakupatia editor wao, wanaiangalia, wakiona iko sawa ichapishe, inaendana na inalingana na goals zao za publishing. Watakupatia contract, mnaelewana, watakulipa royalties za shilingi ngapi per copy. Alafu wanachapisha hiyo kazi, hiyo process inaisha, wanakiuza. Na hiyo ni ngumu sana pia hiyo. Si rahisi. Kwa sababu kama sahii publishers wako busy kupublish materials za CBC, CBE. Haya, self-publishing ni pale unafanya kila kitu mwenyewe na marketing yako mwenyewe. Unatafuta editor mwenyewe, ana edit, unatafuta watu wa printing, wana print, unajimarketia kitabu chako unakiuza mwenyewe. Hivyo sasa. Sasa writers wengi wa siku hizi wana prefer hiyo self-publishing. Lakini mimi sasa kwangu huwa naona ni kazi kubwa, siwezi. Unless nipate mtu atanifanyia hiyo marketing ye, lakini traditional publishing iko na challenges zake nyingi sana. Uliona juzi huyu Meja Mwangi alikufa?
Meja Mwangi ni nani?
Unajua Meja Mwangi?
Meja Mwangi ni nani?
Meja Mwangi ni mwandishi Mkenya. Popular sana. Huko juu na kina Ngugi wa Thiong'o.
I think sijamuona, bro.
Ameandika Going Down River Road, hujasikia hicho kitabu?
Bado.
Basi Meja Mwangi amekufa juzi juzi tu, sijui ni last month ama ni December hapo. Ni juzi juzi. Kumekuwa na complaints. Meja Mwangi hajafaidi kazi yake kuandika sana.
Kwa nini?
Traditional publishers wamemlet down, royalties zake zingine hajapata, vitu kama hivyo. Lakini kwa watu wengine kama sisi pia unaandika sometimes haujali hizo pesa sana. Unaandika, unapenda kuandika.
Hizo ni vitu zenye
Nipate pesa nisipate, naendelea kuandika tu, iko sawa tu yani.
Kwa hivyo hakuna pesa unapata sasa?
Hakuna pesa. Uandishi hauna pesa, uko na pesa gani uandishi?
Ni wewe uniambie.
Unless uandike bestseller.
Kama 48 Laws of Power.
Unataja, lakini yeye tuseme kwa mfano hivyo sasa. Hao ndo watu, hao ndo waandishi ambao
Wanakula hela.
vizuri.
Hautawahi fika mahali useme acha niandike kitabu kama 48 Laws
Sasa
of Chanikiwiti. Ama something laws. Unajua juzi kuna kitabu cha na nimekuwa nikiona hivi vitabu vya laws sijui vinauza kwa nini, ama ni kwa vile watu wanataka wajue nikifanya vitu fulani in this way, this is the law in which I can, juu nimeona laws in war, 33 strategies in sijui 33 laws of business and nini. Na vinauza.
Watu hupenda genre ya self-help books sana.
Laws of Self-help.
Umeona watu lalamika wanasiasa ambao si hawana ule moyo wa kufanya ile kazi imewapeleka pale, wanapata kura kwa nini? Ni wengi wale waangalii vitu kama hivyo, hawafikirii sana wanarusha kura wapi. Ni kitu kama hicho kinafanya vitabu kama hivyo ndo vinaenda sana.
Kweli? Kwani unaniambia havina content hata kidogo?
Kuna vitabu vingine havina content yote ya maana, lakini kwa sababu ya ile hype inakizunguka, Kitanunuliwa sana.
Kweli?
Bora tu umeandikia audience kubwa, unawaandikia watu kitu wanapenda. Unajua pia waandishi wengine ni wajanja.
Marketing.
Akijua, nikiwaandikia kwa mfano niwaandikie ni content gani watu, vitu gani vina excite public sana kwa urahisi. Alafu nawaandikia hiyo. Nimewaandikia ndo nipate pesa zao. Lakini kuna ile unaandika kitu wewe unapenda. Hivyo inaweza ishi kwa shelf sana.
Okay.
Hiyo umeandika kitu ama vitu si popular sana. Kwa mfano poetry. Kuna watu wengi hupenda poetry lakini mashabiki wa mashairi si wengi sana. Poetry haina mafans wengi kuliko prose fiction. Hizo manovels nini nini nini. Hizo hazina hizo sasa hiyo ndo kwa mfano wewe niko sure ukienda kununua kitabu ni gani kati ya ukipata novel na kazi ya mashairi ni gani ni rahisi utanunua?
Kununua mashairi ni ngumu, labda nivipate pale shuleni vinapeanwa.
Mashairi si rahisi watu wanunue. Lakini hautaacha kuandika eti kwa sababu watu wanunue, acha niandike kitabu watu watanunua, hauwezi sema hivyo. Sasa itaharibu ile content ungeweka pale. Yeah. Unaandika kitu unapenda.
So far ulipopublish kitabu cha kwanza ulipublish copy ngapi?
Yeah, hata sidhani kama nilipublish copies 100. Si unajua ndo unaanza. Lakini sasa na pia kazi ya tatu kuchapisha ndo nimepata traditional publisher mzuri mwenye anasema nitakulipa 10% royalties kwa kila copy ya kitabu.
10%?
Kwa kila kitabu ameuza.
Okay.
Sasa nikaona jamaa tumeelewana vizuri, ni pesa kidogo lakini kwa sababu sijali sana vitu kama hivyo, acha niongee na wao wa republish hii kazi yangu ya kwanza ambayo iko kwa pipeline sasa hii.
Okay. Okay.
Na hii ya Kiswahili pia nataka nitafutie publisher. Ataichangamkia vile nataka.
Ya Kiswahili currently you have a book yenye unaandika ama?
Kuna riwaya nimeanza kuandika last year December.
Finally. Finally.
Unajua pia huku kwa waandishi wanasema mtu anakupata ukiandika anasema he has finally matured into writing serious literature. Ni kama poetry kidogo iko watu waichukulie.
Ndio ni ile ya kwanza kwanza.
Lakini si kazi yangu ya kwanza ya nini. Last year nimeandika play fulani. Kulikuwa na writing competition hapo ya inaitwa Alexander Nderitu Prize for World Literature. Walikuwa wanataka a play in 2 acts. Sasa niliandika hiyo play nikatuma. Nisiposhinda hiyo writing competition nitakaa chini niandike vizuri, labda niongeze act moja. Sababu kuna vitu nilikuwa naona kwa sababu wameitisha 2 acts. Hii play haijaisha lakini naweza kuja kuirudia baadaye. Ama hata kama ikishinda award before iende stage nitaibadilisha kidogo. Sasa isiposhinda nitakaa chini nayo. Simuona hiyo ni kazi nyingine yenye si poetry yenye nimeandika. Na hiyo ya tatu yenye nakwambia imechapishwa na hao publishers wa sahihi wenye na work na wao. Ni poetry yenye kidogo sijui kama nitaita. Hata editor mwingine alikuwa na editor wa kwanza kuiangalia aliniambia, hey, uko sure hii kazi unataka unasema utachapisha hii? Mi naona usirisk nayo sana.
Kwani?
Ni poetry yenye iko kama prose.
Okay.
Ni kazi inaendelea, ni ndefu kabisa. Nilikuwa nataka kuichapisha kama kitabu kivyake. Sasa publishers wakaniambia acha tukuweke pamoja na poets wengine itoke kama anthology. Lakini nilisubmit ikiwa kama kitabu kivyake.
Kivyake.
Hata waliambia wakileta copies Kenya labda watatengeneza.
Inaitwaje hiyo kazi?
Isaac and Isaac.
Isaac and Isaac.
Isaac and Isaac.
How did you get to combine to get to this publisher? What publisher Kenya?
Hapana, wako UK, Wales.
UK.
Place inaitwa Aberystwyth.
Uliendaje huko?
Sikuenda, nimemaliza kuandika, editor amepitia, amesema rudia rudia hapa, hapa badilisha nini, nime rewrite, kazi imeisha. Natafuta publisher.
Natafuta publishers online. Hii kazi yangu mnaiona hii, mtanichapishia hapo kwenu? Hao wanasema ai, hii yako kidogo hapa kwetu hatu publish poetry. Unaenda kwa publishers wengine, hii mnaionaje? Ai, hii kazi yako sijui iko hivi iko hivi.
Hii ina zig ina zag.
Nikakuja kupata hawa sasa.
Oh, wenye wanataka kitu ina zig na ina zag.
Wanaitwa Wanaitwa Margin to Margin Books.
Okay.
Sasa M2M Books wakasema hii kazi yako tumesoma stanza moja, tukasema hii tunataka tuchapishe. Imetufurahisha sana. We were reading it aloud at the office. Nikasema okay, hii kazi kumbe ni mimi nimeandika kazi wanasomeana kwa sauti hapo.
Wazungu.
Tulikuwa tunaisoma kwa sauti hapa, tunasomeana tu, imetufurahisha sana. Tell us more about it. Sema mimi
Ala?
nimeandika kazi ikawafurahisha hiyo, akasema tutaichapisha. Uko tayari tukuchapishe pamoja na poets wengine? Mi nikamwambia ni sawa.
Chapisha. Nyinyi kenye mtaona.
Nilikuwa nataka ichapishwe kama kitabu kivyake, lakini chapisheni tu.
Hiyo title ilikuwa si ni ya hicho hicho kitabu chako ama title ya kitabu chako kilikuwa ni hiyo nini?
Hiyo kazi yangu ndo inaitwa I Zig and I Zag.
Ala.
The rest kila poem hapo iko na title zake ambao ni 10.
Oh.
Page 1 to 30. The rest niyo I Zig and I Zag. Kuna time nilikuwa naishi Malindi. Sasa hiyo kazi, hiyo inspiration ya kuandika ilitokea hapo. Kuna siku nilitembea vitu.
Malindi ulikuwa unafanya?
Nilikuwa nafundisha shule fulani hapo.
Oh.
Inaitwa Umulkura Senior School. Umesikia Umulkura kama umesoma? Na vile nilikuwa nafikiri tu watu wa Kilifi wanaijua.
Kilifi ni kubwa.
Hata hivyo.
Kilifi ni kubwa.
Sasa kuna siku nilitembea kutoka pale Buntwani. Hiking, nikitembea tu along the beach hivyo mpaka nikafika Mambrui, nikarudi usiku. Sasa niliporudi nikaketi kuandika sasa. Nikaanza kuandika, nikaandika, nikaandika, nikaona bwana, hii kazi naandika haiishi. Nikaimaliza almost 3-4 months later. Ndio hiyo sasa kazi ya I Zig and I Zag imetokea hapo. Ikachapishwa hapo, nikasahau, nikaachana na nikaanza vitu vingine.
So that's the latest work.
The latest yenye iko published. Kwa sababu hiyo ni last year September.
Oh, okay.
Lakini sasa before hii I Zig and I Zag kuna kazi fulani, sijui kama umewahi ona nikiweka status limericks. Zile kazi nini ni 5 lines lakini imemaliza story yote hapo.
Sikumbuki. Wewe hata ni 5 lines ama mimi niliona line moja.
Ilikuwa na
Ile sijui ni kuna kitu ulipost the other day, sijui ilikuwa ni shairi la nani hilo? Sijui ni pu ama ilikuwa ni shairi.
Oh, ni kitabu fulani alikuwa nasoma Kezilahabi, Euphrase Kezilahabi na jamaa fulani hapo anaitwa Mlokozi, MM Mlokozi, Professor Mlokozi. Nilisoma hiyo poem hapo. Hiyo si kazi yangu.
Oh, mimi hilo ni shairi sasa.
Hiyo niliweka, yeah. Ni shairi ambalo lakini ukitaka kuelewa context yake mpaka usome kile kitabu chote.
Na limeisha hivyo. Oh.
Ni aina yake ya kuandika mashairi yake inaanza inaandikwa hivyo kwa hicho kitabu.
So hicho kitabu chote ni chake. Ni collection ya ni mashairi yake. Oh, si eti ni watu wengine wameandika pamoja.
Mashairi ambayo ni
Oh. Okay. Okay.
Sasa hiyo kazi latest inaitwa A Book of Tall Stories. Itatoka November hapo. November walisema fall. Unajua mimi sijui fall inachapishwa Germany. Fall ni season gani bana?
Fall bana, hata mimi sielewi.
Sikumbuki vizuri.
Wewe utatuambia.
So walisema your book will be ready in the fall. Nikamwambia sawa.
Ama ni fall of winter ama ni fall of summer.
Sijui vizuri bana.
Ndo hiyo, okay.
Najua hiyo season.
It's bado poetry. Okay.
Lakini poetry ingine sidhani kama I wish ungekuwa najua, lakini wacha nikuulize, umesikia Edward Lear? Kuna jamaa anaitwa Edward Lear kitambo kabisa zamani UK.
Wacha
Fulani kinaitwa A Book of Nonsense.
Ah, sijasikia ndugu yangu.
Sasa hiyo poetry ni nonsense. Lakini ni nonsense yenye ina make sense.
Ina make sense. Nilijua utasema hivyo.
In literature tunaitwa absurdism.
Oh.
Absurdism. Ukitaka kazi za absurdism tafuta, kuna Waiting for Godot. Umesikia hicho kitabu?
Waiting for Godot.
Godot.
Nope.
Godot.
Nope.
Sasa ni kazi kama hiyo sasa. Sasa inachapishwa Hiyo ndo kazi latest na ngoja hicho kitabu sana. Hata jana nimeona editor fulani hapo amenitumia corrections kidogo hapo, sijui add a comma here, badilisha neno fulani hapo unamaanishaje. Nitaenda kuangalia hiyo kazi kesho asubuhi. By November hicho kitabu huko mwisho mwisho wa mwaka kitakuwa kiko tayari.
Okay. Amazing, good job Buda. Watu wako hapa nje wanafanya vitu bana, na sisi tunafanya nini na maisha yetu? Abo. Oi. Nani amekuinspire sana kazi za kuandika sana?
Ni waandishi wengi, siwezi sema ni mmoja.
Wengi. Na umejiexpose, unajua umekuwa ukinitajia, oh, naenda library.
Ni wengi sana.
Library bado zinafanya?
Bwana mimi ni panya wa library, naishi huko yani na
Zinafanya? Ile ya Wundanyi inafanya?
niko na kadi yangu ya library huwa naenda sana Saturdays. Lakini watu si wengi pia, huo ndo uzuri wa library. Utaenda pale mjipate mko watu watano, watatu. Watu wanasoma za wametulia.
Serious?
Hata ukienda mara mbili tatu librarians huwa anajua huyu ni customer wetu wa kila siku huyu. Kama ile ya kule juu kitambo nikiwa shule pale.
Ya Shimbo.
Nilikuwa nimezoea kwenda pale mpaka si umeona jioni huwa vitabu vyote vyenye watu wametoa kwa shelves vinakuja kupangwa tena, ndo kesho watu wengine wakija wanapata wamerearrange tena. Changu anasema we kitabu chako weka tu bookmark hapo, tunajua utakuja kesho utakipata hapo kwa meza tu uendelee. Sometimes hata si lazima uombe. Sasa lakini niko na favorites of course.
Okay.
Naweza sema watu wale writers wenye nimependa kazi zao sana. Mi ni fan wa classics.
Classics.
Sana. Napenda kusoma classics. Nasoma philosophy kidogo, history wakati mwingine, lakini sana sana nasoma classics.
Classics.
Za English Kiswahili, English Kiswahili. Najaribu kubalance.
Okay. Ni chabo. Ni
Lakini kuna yale majina ukitaja literature lazima of course umesikia kina Ngugi.
Of course Ngugi.
Kuna huyo kitambo kidogo Charles Mangua aliandika vitabu vichache, lakini si ni vitatu, nimeona vitabu vyake vitatu peke yake. Charles Mangua umemsikia?
Nimemsikia.
Ule Son of Woman, Son of Woman in Mombasa. Umesoma hivyo vitabu?
Naviona tu vikipi, but siwezi sema nimeketi nikasoma.
Oh. Au ni Kenya kina Meja Mwangi. Nimesoma watu wa classic.
Au watu wa nini bado wanaficha. Kuna huyu mwenye aliandika My Life as a Criminal, eh?
Oh, Kiriamiti.
In Crime.
John Kiriamiti.
Huyo bado ni writer, anaficha as a writer ama
Ni mwandishi. Lakini naona content, kazi yake ni hii age ya high school. Nilisoma time ya corona.
Ah.
Mimi hiyo miaka yote niliona library My Life in Crime nikaipita, lakini unajua ile time ya corona nilikuwa na time nyingi pia.
Ya kusoma vitabu.
Nilidownload vitabu vyake almost vyote nikavipitia hiyo time.
Unasoma vitabu wapi ukiwa kwa simu?
Nasoma kwa simu, lakini sana sana kuanzia last year nimeanza kununua hard copy. Tuseme last year yote kama nimedownload vitabu ni vichache sana.
Oh, okay.
Na prefer hard copy sana. Vitabu
Utamu tofauti yake iko gani? Ni gani kusoma kwa simu na vitabu? Unaona wewe, unaona umuhimu wa kuwa na hard copy ni gani?
sasa nikiwa na hard copy naweza annotate.
Kwa annotate kufanya nini bana?
Sasa kuannotate ni sawa, niko na novel hapa nasoma na niko na pencil na highlighter.
Okay.
Kuna vitu, kuna sentence ama paragraph imekufurahisha unataka kuikumbuka ama uje kuisoma tena baadaye. Utai highlight ama kuna kitu umefikiria, hey, hapa sijakubaliana na huyu jamaa chenye ameandika. Nitaandika thoughts zangu mimi vile naona ingekuwa hapa kwa margin.
Oh. Oh, okay.
Hiyo ndo annotation. Hauwezi fanya hivyo kwa soft copy. Umeona? Na pia soft copy sometimes utapata copies nyingi za kitabu hicho hicho hujui original ni gani. Ama kitabu kiko na more than one edition, kiko na edition zake zote online, especially hizi classics za kitambo.
Oh.
Sasa ni vizuri ukipata hard copy ya kitabu chenyewe. Unaweza enda kwa mfano hizi book clubs. Hauwezi enda na simu hapo bwana, eti watu wana discuss kitabu wewe uko na chako kwa simu, hata vitu kama hivyo.
Unakaa uko off.
Lakini sana sana advantage ya hard copy ni hiyo kuannotate.
Okay.
Niki download labda nimekikosa bookshop ama hiyo time niko broke na nataka kukisoma, ama.
Mm.
Nitakinunua later kama kuna vingine utakisoma online, lakini lazima nitatafuta kikinifurahisha. Nitatafuta. Kama last year kuna kitabu nilikuwa nimekisoma time ya corona 20 hizo 2020 hapo, kinaitwa The Count of Monte Cristo. Ah, yeah, hicho kitabu ni kitamu. Lakini sasa ilibidi niende nitafutie hard copy sasa nikisome vizuri. Hivyo sasa. Mtu sometimes na pia kupunguza screen time. Ile kuangalia screen sana pia unajua si vizuri. Ni vizuri ukiwa na hard copy zako. Na pia ukipenda kusoma vitabu unavikusanya, unatengeneza library yako.
Your own form of
Hauwezi kuwa na library kwa simu.
Oh, yeah.
Ah, hauwezi.
Alright. Kwa hivyo nikikuja pale kwako mi nitakuta kuna vitabu venye umepanga ka small library yako umeanza kuibuild pale.
Kwenye pale kwenye huwa naishi niko na vitabu kama 30. Lakini kama si nakwambia nimetoka Landi. Nilibeba vitatu hivi venye vitatu nimesoma January, nimevirudisha visianze kupile up. Kwa sababu si nikisoma hivi siwezi kuendelea kuvieka hapo. Unajua umerent pia, siku utahama. Ile siku nilitoka Taveta ni mtu anashangaa nimebeba vitu vingi.
Kumbe ni vitabu.
Suitcase utafikiri nimebeba nguo, lakini ni vitabu carton utafikiri. Sasa hiyo stress ya kuhama pia saa zingine. Siku nitatoka pale sitaki nianze kusumbuka tena vile nilisumbuka hivi.
Taveta ulikuwa unafanya?
Last year yote nimefundisha Taveta. Nilikuwa nafundisha before nije internship hapa.
Na umekuwa ukihop ukifundisha huku na huku na huku, buda unafundisha.
Hapana, si kupenda pia.
Ni kutafuta unga. Umetoka Malindi, ulitoka lini? Ukafika Taveta lini?
Haya, acha nikuelezee sasa story ya kufundisha.
Yeah.
Nimegraduate 2023 July.
Okay. Okay.
Nikaenda kufundisha Ngami.
Ngami Secondary School.
Ngami Secondary. Sasa pale nilikuwa nafundishia mwalimu ameenda maternity leave. Akirudi simuona kazi imeisha.
Go home. Bye.
Ikaisha December.
Chapsha.
Nikaenda kufundisha Malindi. Hiyo ni January yake sasa.
2024.
2024. Malindi, nimefundisha Malindi mwaka mmoja. November curriculum imebadilika. Form 1 za wako wanabaki grade 9. Shule inapunguza walimu. Na kwa department yetu ya English, huyu mwenye tunafundisha na yeye, hiyo shule ilikuwa na section ya boys na ya girls. Huku kwa boys tuko walimu wawili. Huyu mwingine ni head of department, hawezi tolewa shule. Alafu pale kwa girls walimu wengine wawili. Huyu ni principal anafundisha English na huyu mwenzake ni head of department kwa side ya girls.
Ala.
Kwa hivyo shule ikija kupunguza mwalimu wa English, Simuone ni mimi tayari.
wewe ndo wa kwanza kutoka.
Sasa mimi kidogo kazi ikaisha hapo.
Okay. Ilikuwa ni public school?
Hiyo ni private.
Private.
Lakini ina operate design ya public kidogo.
Okay. Ndo ukatoka huko sasa ukaja huko 2025.
Sasa 2024.
Si umesema 2024 umemaliza hapo?
Oh, tuko 2026 sasa hii kweli.
Yep.
2025 sasa. Nikaja kufundisha huku Taveta. Sasa simuona Taveta pia ningekuwa bado ninafundisha pale, lakini nimesema acha nije nijaribu internship nione itanipelekaje.
Na inakupelekaje?
Bwana pale. Lakini tunapambana tu. Tunapambana tu bwana.
Unajua nimekuwa na wajamaa hapa ni walimu wenye wamepigania mambo ya internship.
Nimefuatilia hizo episode zote zimefuatia, nimeziwatch.
Unaona ni common nini hapo struggle ya tumefightia walimu, tumefightia walimu, tumefightia interns.
Lakini hawa unionists hapo pia wamejaribu kidogo, lakini bado kuna kazi.
Bado.
Bado. Si kuna at some point serikali imesema eti internship ni unconstitutional. Lakini bado inaendelea tu.
Mambo mengi.
Wanatarajia wapige kelele waseme hapana, serikali ilikataa.
Unadhani hiyo kelele inasaidia?
Mimi ni vile si activist sana, activism yangu nafanya kwa na kalamu.
Na shida tena unaandika poetry kuja kuisoma itachukua muda.
Bora nimecheza part yangu.
Lakini na tuna okay.
Unajua ile story Hummingbird. Nimecheza part yangu kidogo.
Play your role. But I think apart from hizo vitu ziko unconstitutional ama nini, vitu vingi viko unconstitutional lakini vinafanywa. So I think our role kama si activists as such but artists na nini, We need to highlight them in our spaces za kwamba these are things which we need to talk about na zinafaa ziangaliwe na nini na nini to make sure zinapewa nafasi, watu wanazijua, watu wanazisikia, na mwisho wa siku labda kuna mtu atakuja kusema, "Enyewe jamaa wameongea sana, wacha tushughulikia haya mambo."
Kweli. Kweli.
But anyway, internship watu watafanya pale. All the best, ndugu yangu.
Au sio?
Pale one of the things mi huwa inanimotivate pale nikienda, nasema huwa kila siku nikienda nikikutana na that young boy pale ama that young, sema, "Mazee, mi nilikuwa hapa, mazee."
Kweli.
And kama kuna mtu, kuna watu walianza kuniinspire kitambo na maybe hawajui, lakini kama tukiwa pale primary, kuna jamaa alikuwa anaitwa Mr. Azei.
Azei yuko.
Azei aliniambia ako Voi the last time nikimwona.
Tunapatana scout camp sometimes.
But Mr. Azei, juzi ndo nimekaa chini nikarealize this guy kuna vile aliniinspire, because saa zingine hujakaa na mtu akakuongelesha akakupatia motivation, lakini ukimwangalia una feel like that is a picture of somebody maybe I might want to be like, kulingana na vile amejieka, na alikuwa akiongea kizungu kingine pale, aliniekea misingi fulani ya English na nini na nini. So unasema maybe mi pia niko hapa, I might not impact these guys in any way. There's maybe they won't remember anything I say, but the fact kwamba I'm here
Hiyo imetosha pia.
imetosha tu. Mtu fulani atasema, "Hey, mazee, huyu mwalimu kulingana vile anajibeba, kulingana na kenye anafanya, kulingana vile anabeba scouting na nini, maybe I might want to join scouts and become this nifuate hii line."
Kweli.
So huwa hiyo ndo kitu mi inanimotivate every time, sema let me go, let me go and show up na nini na nini. Hizi changamoto zote zitakuwa, lakini kama yule jamaa haku show up ile time, maybe singepata mtu wa kuniambia, wa kunionyesha kwamba there is a possibility of such a kind of life ama kitu kama hiyo.
Kwanza unajua Mr. Zay, before Mr. Zay aje, tuliingia scout bwana tukiwa huko grade standard 3 4 hapo. Sijui kama utakumbuka kuna mwalimu fulani kulikuwa na, alikuwa anaitwa sijui mwenye, kulikuwa na Mr. Nyambu, alafu kuna mwingine namsahau jina hapo. Walitupeleka camp mara mbili tatu alafu wakaenda.
Jamaa fulani light skin hivi ama
Ehe, tulienda camp mbili tatu alafu wakaenda. Hasa kuanzia standard 6 7, hiyo miaka miwili, scout hapo primary ilikuwa imeenda chini kidogo, alafu Mr. Zay akaja. Tukaanza kuenda camping tena. So wanasema labda kama angekuja ile spirit ya scout vile ilikuwa imepotea potea hapo, ingepotea kabisa.
Ingepotea na wewe ungeipik.
Sasa alicheza.
Pale pale umeenda umeanzisha scout, inaendelea ama umepata tayari ipo ama
Siwezi sema nimeanzisha kwa sababu kila shule ukienda, hata kama si scouts vile, lakini kuna watu wanapandisha bendera pale wanaitwa scouts kweli.
haiko active? Scouts vile. Scouts vile.
Kwa sababu ni scout, kwa sababu shule inasema scouts pandisheni bendera, wanaenda wanapandisha.
Kazi yao kubwa ni kupandisha bendera.
Hawajui hao ni scouts kwa nini ama nini, scouting ni nini, hawajui watoto wa watu. Shule nyingi ukienda hivyo hawajui, lakini wanajua sisi ni scouts, wote tunapandisha bendera ya shule yetu. Sasa nilienda nikapata, hata nilipata jamaa tushaipatana camping.
Kwani
Tunasaidiana saidiana hapo tuone.
mnyoroshe hiyo scout.
Hata nini founder tuna celebrate founder 20th to 22nd. Tutakuja camping na vijana hapo, watoto hapa Mwatate Primary hapa.
Iko wapi camp? Okay. Mtakuja nao.
Tutakuja na wao tu, wameanza kulipa pesa zao za transport, chakula polepole.
Ah.
Sasa nimekuwa Mr. Zay tena sasa.
Man, pale popote Mr. Zay yuko bana. Tunakutambua manze. Tunakutambua sana in different ways.
Kweli.
Tunashukuru sana. Man, mi nashukuru we have had this time. The next time I want you to come here, nataka ukuje in full regalia ya scouting.
Ya scouting nitakuja na uniform huko.
Nataka ukuje na vitabu kama nitapata kopi zako kadhaa. Kama mtu ataka kitabu chako, inaweza kuwa kuna art, kuna poet ama kuna mtu ako interested na poet, hizi vitabu atazipata wapi?
Sasa kuna bookstore inaitwa Nuria Bookstore. Unaweka order sahi, kesho unapata kitabu chako. Anywhere in Kenya kinakufikia. Unalipa sahi, hata hiyo the same day tu, kama umelipa mapema asubuhi, kitabu kinakufikia popote kwenye huko.
Okay.
Lakini kwa bei ya kitabu utaongeza 300 ya delivery.
Yeah, transport.
Lakini Lakini kitabu kinapatikana mbio sana.
Ah, amazing.
Mwenye atatatizika.
So we have all, how many copies zenye umesema ziko Nuri? Yaani ni kitabu gani na gani?
Hii Diwani ya Wasaragambo na I Came to Gather Rosebuds.
Oh, okay.
Kinapatikana.
Amazing.
Kuna I Zig and I Zag, kinapatikana kwa sasa ni Amazon.
Oh.
Ukitaka unanunua online, unasoma ebook.
Oh.
Hardcovers hizi hazijafika Kenya bado, lakini bado unaweza ukakisoma.
Bado hazijafika huko.
Unalipa, unatumia kitabu chako unasoma.
Amazing. Royalties zimeanza kuingia na royalties.
Sasa 6 months, every 6 months napokea.
Kuna kama Oh, okay.
Bado hazijaisha. Nilitumiwa advance kidogo hapo. Watu wa PayPal wakanisumbua. Nikamwambia wazireverse wanitumie kwa bank.
Oh.
PayPal sijui shida ilikuwa ni gani, labda mimi ndo nilichokora vibaya. Unajua ilikuwa mara ya kwanza kuitumia. Sasa
Lakini ikaingia kwa bank finally.
Ziliingia vizuri.
Okay. Masaka Madeda mwenyewe. Ah, amazing bro. Thank you bro. Thank you. Yaani, nataka nijue kama kuna anything yenye uko interested, ulikuwa unafikiri tunafaa kuongelea, tuchaongelea mtu wangu. So far. Unajua nataka kuongelea sana scouting.
Sijui.
Lakini mbona una mke?
Natafuta bado.
Hizi kampu zote umeenda. Kwani huwa mkampu na wasichana huko?
Wasichana wako, lakini kuna mtu aliniambia nachagua zaidi eti na Nachagua sana eti.
Unachagua sana? Kwani ni publisher unachagua? Ama vile unachagua publisher ama unachagua editor? Ah, unajua nikiuliza
Lakini kuna mtu alisema sooner or later the right person comes along.
Mtu gani huyo alisema?
Ni Baden Powell. Nasoma vitabu vyake sana, mwenye alianzisha scouting.
Mwenye ameanzisha scouting. Is also a writer?
Unajua alikuwa mwandishi pia.
Oh.
Aliandika over 30 books.
Oh.
Lakini vile venye watu wanajua sana ni vitatu.
Gani?
Kuna Aids to Scouting aliandika akiwa kuna kitabu aliandika akiwa South Africa. Alikuwa ameandikia wale child soldiers, kuna wanajeshi hapo walikuwa na train. Akakirewrite kama kitabu cha watoto, ndo kilifanya scouting ikajulikana sana aliporudi kwa, kinaitwa Aids to Scouting. Sasa hiyo Aids to Scouting alirewrite akaita Scouting for Boys.
Oh.
Sasa hicho ni cha kwanza chenye kinajulikana sana. Alafu kuna Rovering to Success, ni handbook yake ya Rovers ya 1918. Ni kitabu cha Baden Powell kinajulikana sana. Ana discuss 5 snags of life zenye mtu ana paddle canoe akizihepa. Alafu kuna cha Scout Leaders kinaitwa Aids to Scout Mastership.
Oh.
Sasa hiyo statement nimekuambia nilipata, sikumbuki ni kitabu gani, lakini in one of his books ame discuss hapo. So unajua pia scouting ukitaka kuielewa vizuri lazima usome.
Okay. Usome. Amazing. Amazing. Nauliza kwa sababu unajua umesema you come from a family yenye it is close knit and that happiness which comes with the family. Ama hiyo ndo inafanya mtu asitake kutafuta yake. Anaona, hii yangu iko satisfied hapa na watu already.
Hapana. Najua atapatikana, atapatikana, atapatikana.
Very nice. Very nice. Amazing. Bro, me
Nikienda mahali najua nitapatana naye tu at some point.
Very nice, bro. Thank you. Kama kuna mtu tutaacha tu contact. Alafu
Oh, namba zangu za simu, si ndio? Mtu anaweza email ama akitaka kitabu.
mtu anaweza contact nini? Yes.
Kweli, kweli. Ingawaje mimi jina langu ni Masaka Madeda online. Pahali popote tu.
Masaka Madeda kila mahali. Masaka Madeda.
Mara mbili tatu mtu anataka kitabu ananiambia hichi kitabu nimeona copy hapa, nimeona picha na nakipataje, namtumia link ya Nuria. Ananiambia kimefika, Kimefika.
Anafanya order.
Na uzuri wa Nuria, mtu akinunua anapata email hapo hapo.
Amazing. Oh.
Mtu amenunua copies mbili, mtu amenunua kitabu chako, mwingine ameweka order hajachukua. Kama umenunua sahi, haifiki 5 minutes kabla sijajua mtu amenunua kitabu changu. Ni I think the best bookstore in Kenya.
Nice. Amazing, amazing.
So Nuria guys, Nuria kwa wale wapenzi wa vitabu, let's get there. Masaka Madeda has copies of books pale, poetry and mashairi and so many more to come. Kuna riwaya anaandika.
Ngoja, poetry ndio hiyo hiyo mashairi.
Ah, niko na translate.
Oh, yeah, usi.
Niko na translate. Na riwaya amesema iko njiani inakuja kwa wale ambao wanangoja story. It should be interesting. This guy is a writer. Kuna vitu anapost pale status, yani unashangaa, huyu jamaa ako deep, deep sana, deeper than you think. So amazing, amazing. And ni mtu wetu hapa pa Mzinyi hii, tumekuwa naye, tumegrow. So this is trying to tell you that ordinary people are doing extraordinary things out here. So tuache kukaa simple and small lives. We need to do big things. Jamaa anaandika vitabu na watu wako majuu huko wanamwambia, "We bana, we." Bro, I'm inspired. I've been inspired nilipoona tayari ukiandika books and nini na nini, and I said you need to come on the show, and thank you for showing up. Next time we'll be talking more about the scouting. Hata tunataka tukuje camp tupate a small experience, tujue what happens behind it and everything, so that we share with the people.
Itakuwa vizuri sana.
Thank you for coming, bro.
Asante sana.
Masaka Madeda for you. Keep on subscribing, guys. Keep. Ah.